Tuelekee moja kwa moja Trans Nzoia ambapo yupo kakaangu Collins Shitiabai akiwa na vijana wasiopungua 200 waliifanya kazi waliotakana wafanye na serikali kuanzia mwezi Oktoba. Wametekeleza majukumu yao, kufikia sasa hawajalipwa ujira wa kazi zao. Collins Shitiabai, hatua ambao wananuia kuichukua baada ya maandamano ni ipi?
Rashid, ni vijana ambao walitekeleza wajibu wao wa ujenzi wa taifa katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Wanasema kwamba walikuwa wanahakikisha kwamba ile stakabadhi za kuzaliwa na pia stakabadhi za wale ambao wameaga dunia zinawekwa katika mfumo wa dijitali, lakini hadi kufikia sasa waliweza kuahidiwa kwamba watalipwa ujira wa shilingi 27,000 kila moja na pia shilingi 1,200 kila moja kwa siku mbili ambao waliweza kuhudhuria mafunzo ya kutekeleza wajibu huo. Lakini hadi kufikia sasa vijana 202 wanadai serikali shilingi milioni 5.9, na wanasema wametumia muda wao mwingi fauka pia ya kutumia pesa kutembea kila wakati kukuja kutaka kujua kama pesa zao zimekuwa tayari. Hapa ni wao. Je, nyinyi mmetumia kiasi gani ya pesa na serikali imewalipa? Songa upande huu tu.
Naam, kwa majina naitwa Isaac Wafula. Tulitumia pesa nyingi sana kugodesha nyumba, kulipia chakula cha kila siku na pia nauli ya kwenda kazini kila siku, lakini pesa hizo zote hatujawahi pata. Kwa hivyo hizo ndizo shida ambazo tumeweza kupitia, na tunaomba kwamba kama tungeweza kulipwa hizo pesa zitatusaidia hata kulipia madeni ambayo tuliweza kugharamika kwa wakati huo wote.
Okay, mkienda katika afisi za usajili ya watu ambapo mlikuwa mmeajiriwa, mnaelezewa ni nini imechelewesha fedha zenu?
Tuliambiwa tu wana process, wakasema kwamba Disemba, mwisho wa Disemba tutakuwa tumepata hizo pesa, lakini wakati Disemba ilifika wakasema kwamba hata hao pia hawana habari yote kuhusu hizo pesa.
Sasa hadi kufikia sasa hamjajua mtalipwa lini?
Yes, bado hatujajua tutalipwa lini.
Okay. Wewe matarajio yako wakati ulipokuwa ukitekeleza wajibu huu, ulikuwa unatarajia fedha hizo zikikuja utaweza kufanyia nini na imeweza kuharibu mpango yako aje?
Kitu ya kwanza, kitu ambayo nilikuwa najua government haiwezi fanya project yoyote bila kutoa pesa za kufanya hiyo project. Lakini sasa shida yangu, okay. Shida yangu ni baada ya miezi 3 hatujaweza kupata pesa zetu, na kabla mwaka uishe wa 2020, 2019 tulisikia president akisema kwamba pending bills zote zilipwe kabla tuingie mwaka huu. So tulikuwa tunashangaa ni mbona hatujalipwa. Leo ni tarehe 15, wiki ya pili katika huu mwaka wa 2020. Yes.
Swala hili limewavunja moyo nyinyi kama vijana kutekeleza kazi zozote katika serikali?
Naam kabisa, kwa sababu hata wakati tumechelewesha tunashindwa tutalipwa lini. Tunaona wakati mwingine hata kazi ya serikali ikitangazwa, wengine wetu hata hatuwezi apply kwa sababu tunaona kuwa ile game ambayo tunafanyiwa itaendelea kufanyika wakati mwingine.
Okay. Wewe nyumbani ni wapi na umekuwa ukitumia pesa ngapi kuja kujaribu kuangalia kama fedha zako zimekuja?
Nyumbani ni Kiminini. Wakati nilikuwa nafanya data entry nilikuwa natumia kwa siku 300 fare ya kuja na kurudi na lunch. So definitely okay, around kila siku nilikuwa natumia 300 for one month. I think muona ni kama nilitumia pesa nyingi, na hiyo ni deni ambayo ninafaa kulipia mtu ambaye nilikuwa nimekopa. So kwa hivyo hii kutuchelewesha imefanya sisi tumekuwa kama waongo kila saa tukiomba hata deni kwingine hatuwezi kupewa kwa sababu tunajulikana kama waongo. Yeah.
Sasa bila shaka wale wakuu wa swala hili wanakutazama, ungependa kutoa wito gani kwao?
Wale wakuu ambao wanatazama, ningependa kuwaambia kwamba watusaidie katika hii shughuli ya kushughulisha ili tuweze kupata pesa zetu, tukizingatia ile resources ambazo tulikuwa tunatumia kufanya hii kazi. Wengine wetu tulikuwa tunaomba zile laptop kwa wenzetu, pia wanatarajia tuwalipe. Tuliweza kutumia pesa nyingi kufanya hii kazi, pia walikuwa wanatupea pressure tufanye kazi nzuri.
Na mliweza kutekeleza kazi nzuri wa mwisho karibia tu?
Ndiyo, tulifanya kazi yao vile walisema, na sasa tunashangaa mbona hatujalipwa. Tulishurutishwa sana kufanya hiyo kazi, tulikuwa nafanya under pressure, tukiambiwa tusipokuja on Sunday hata on Monday tusikuje. Mbona saizi hatujalipwa? Tulikuwa tunaambiwa pesa iko kwa account, nini inaendelea hadi saizi?
Sasa.
Kama ulivyosikia Rashid, ni vijana ambao waliweza kutekeleza shughuli hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba ile usajili ama zile hati za kuzaliwa na hati pia ya wale ambao wameaga dunia zinawekwa katika mfumo wa dijitali. Hawajaweza kulipwa katika kipindi cha miezi 3 sasa, ambapo waliweza kutekeleza kazi hiyo, na vijana wengi walikuwa na matarajio kwamba iwapo wangelipata fedha hizo, basi ingekuwa rahisi wao kuanzisha biashara ama kutekeleza wajibu wengine katika shughuli zao za kujipatia kipato cha kila siku. Hivyo basi wanaitaka idara husika kuhakikisha kwamba inawalipa fedha zao ndiposa waweze kujiendeleza kimaisha.